Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha tena mtu wa Mungu mahali popote ulipo, ninakukaribisha kwenye kipindi maalum ambacho Mungu ametupa. Popote pale ulipo, karibu sasa kusikiliza kipindi hiki maalum, lakini pia nikuombe kwamba ukumbuke kuwakaribisha na watu wengine kusikiliza kipindi hiki, na si kuwakaribisha tu, lakini unaweza ukatuma ujumbe kwenye WhatsApp, ukawatumia, ukatuma linki, ukawatumia ujumbe huu ya kwamba wasikilize, kwa sababu kipindi hiki kiko hewani sasa. Unaweza ukatuma linki kama uko kwenye YouTube yetu, ukatuma link ya YouTube ukiwatumia watu ya kwamba waweze kusikiliza, lakini sio tu wasikilize, share hiyo link kadiri utakavyoweza. Ni njia mojawapo ya wewe kutangaza ama kupeleka habari njema. Nataka niombe na wewe mtu wa Mungu kabla sijaleta ujumbe wa siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu, uweza na mamlaka, asante kwa ajili ya msikilizaji ambaye ananisikiliza popote pale alipo. Ninauliza neema, ninauliza baraka, ninauliza kibali, nauliza nguvu zako ziwe juu yake. Nafungua ufahamu na akili ya kila mmoja anayetusikiliza, ili Bwana asiwepo mtu ambaye atabaki vile alivyokuwa, neema yako ikamhudumie. Wako walio wagonjwa, wako ambao wamefungwa, wako ambao wanaonewa na vifungo mbalimbali. Saa hii ninapozungumza, ninatamka neema na baraka juu yao. Tunapomaliza kipindi hiki, waponye na kuwafungua na kuwaweka huru katika jina la Yesu Kristo, amen. Mtu wa Mungu, karibu. Mimi ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme, na ninakukaribisha sana katika mafundisho haya ambayo Mungu ametupa neema katika mwezi huu, neema ya kutuma ujumbe kila siku, neema ya kufunga na kuomba katika mwezi huu. Mungu ametupa neema ya kuwa kwenye maombi ya mfungo, na mimi ningependa katika maombi haya tukutumie, tuombe pamoja popote ulipo, na tuwe tuna share ujumbe huu, uwe una share kila siku. Ninatuma ujumbe ambao tunasimamia katika siku hiyo, lakini pia ujumbe huu haukufungi wewe usiombe yale ambayo Roho Mtakatifu atakuwa anakuongoza huko. Yako mambo ambayo unayo na mambo ambayo unayapitia, unapoomba haya ambayo ninakuongoza, na wewe pata muda pia wa kuomba na kusikiliza ndani ya moyo wako. Kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu atakuongoza. Roho Mtakatifu atakuongoza kupita katika maeneo mbalimbali ya maisha yako, ya uchumi wako, ya watoto wako, ya ndoa yako. Basi pita, omba, omba, omba pamoja nasi, na Mungu atakusaidia, na Mungu atakufungua, na Mungu atafanya mambo ambayo sio ya kawaida kwako. Lakini pia kumbuka kwamba leo ni siku ya 10. Leo ni siku ya 10 ya maombi haya. Wewe ambao unayapata, kumbuka kwamba kuna mfululizo wa maombi ya tangu tarehe 1, tangu siku ya kwanza tulipoanza maombi haya ya mfungo iko tarehe 1. Kuna tarehe 1, tarehe 2, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na kama hujapata siku zingine, tafadhali usiache kunitumia ujumbe kwenye WhatsApp ambayo, kwenye namba ya WhatsApp ambayo ni 0718511417. Nitumie ujumbe hapo, niambie mtumishi wa Mungu, ninaomba maombi ya siku fulani na siku fulani na siku fulani. Na mbele yetu tuna siku zingine ambazo ziko mbele yetu bado, ni muhimu sana uweze kupata. Lakini pia subscribe kwenye hiyo YouTube channel yetu, uweze kusubscribe ama kunitumia ujumbe pia kwenye WhatsApp ili niweze kukutumia maombi ambayo Mungu anatupa kila siku. Leo tunashughulika na kufuta maneno mabaya ambayo yametamkwa juu ya maisha yako. Maneno, kufuta matamko, kufuta matamko au maneno yoyote mabaya ambayo yametamkwa kwa ajili ya maisha yako, maneno ambayo yametamkwa kwa ajili ya watoto wako, maneno ambayo yametamkwa kwa ajili ya watu wengine. Yako maneno ambayo yametamkwa. Kuna maneno ambayo yanaweza kuwa yametamkwa kwenye maisha yako, na hayo maneno yanaweza kuachilia uharibifu fulani kwenye maisha ya mtu. Watu wengi maisha yao yameharibiwa, maisha yao yamevurugwa, lakini nataka nikwambie kwamba kilichovuruga maisha ya watu wengi ni maneno ambayo yametamkwa na watu. Watu bila kujua wakaacha kushughulikia, wakashindwa kutokushughulikia maneno hayo. Unapoacha maneno yanatamkwa, unapoacha maneno mabaya yanatamkwa na usipoyashughulikia kwenye ulimwengu wa roho, nataka nikwambie yataharibu maisha yako. Maneno haya yamebeba uharibifu. Kwa asili mwanadamu amepewa uwezo wa kuumba kupitia maneno yake. Na kwa kifupi sana, kitabu cha Yakobo, kwa kifupi nataka niseme kwamba hii dunia Iona iliumbwa kwa neno. Maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa limefunika uso wa nchi. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Chochote ambacho unakiona kwenye hii dunia, ukisoma sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, chochote ambacho unakiona kwenye hii dunia ni Mungu alikiumba, lakini hakukiumba kwa makatapila au kwa maviwanda. Alikuwa ana neno, alitamka neno. Mungu alikuwa anasema iwe nuru, ikawa nuru. Iwe hivi, ikawa hivi. Giza liondoke, likaondoka. Sijui ardhi ijitenge, sijui maji yajitenge na anga, yakajitenga. Mungu aliumba. Mungu akasema tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Ni alitamka vitu. Kwa hiyo kanuni kubwa ambayo inafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho ni kanuni ya matamko, ni kanuni ya kusema, ni kanuni ya kutamka vitu. Unapotamka vitu ndivyo vitu vinaumbika. Kanuni kubwa ambayo Mungu anaitumia huwa anasema vitu alafu ndio anafanya. Mungu ndio maana Mungu anasema nitafanya. Mungu ana tabia ya kusema kwanza ndio afanye. Hata Mungu aliposema ile sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, sura ya kwanza mstari wa 26, ya kwamba Mungu akasema tumfanye mwanadamu kwa sura na kwa mfano wetu. Mungu aliposema namna hiyo, aliposema hivyo sio kwamba alifanya saa hiyo. No, sura ya pili ndipo mtu alifanywa. Kwa hiyo Mungu ana tabia ya kusema ndipo kitu kinafanyika. Kwa hiyo hiyo ni tabia ya Mungu. Hiyo ni kanuni ya Mungu kwamba anasema, na ulimwengu wa roho una operate kwa kiwango hicho. Hata wana wa Israeli walipokwenda Misri, wakati walipokuwa Misri katika utumwa, ile Mwanzo sura ya 15, wakati wanateseka, Mungu alizungumza na Ibrahim mapema sana kwamba uzao wako watachukuliwa, wataenda utumwani, watakaa utumwani kwa miaka 400, na baada ya hapo nitawatoa, kwenye ile Mwanzo sura ya 15. Kwa hiyo Mungu anasema na Ibrahim ya kwamba atawatoa kutoka utumwani na wataenda katika utumwa na watakaa huko. Sasa manake nini? Baada ya muda kweli inakuja kutokea. Mungu anazungumza na Ibrahim kwamba uzao wako atakaa utumwani miaka 400, wakati huo hawako utumwani. Utakumbuka Mungu anamwambia Ibrahim ya kwamba unaangalia nyota za angani umeziona, ndio uzao wako utakuwa kama hizo nyota za angani. Unaona, Mungu anamwambia uzao wako utakuwa kama mchanga. Saa hiyo Ibrahimu hana mtoto, saa hiyo Ibrahimu hana hata mtoto mmoja, lakini anaambiwa kwamba uzao wake utakuwa kama zile nyota za angani. Sasa hiyo ana Isaka peke yake. Kwa hiyo nataka uone kanuni ya Mungu ya kutenda mambo. Mungu huwa anasema. Hata wakati Mungu amekuja alimwambia Ibrahimu, mwakani majira kama haya, mwakani majira kabla ya haya utakuwa umepata mtoto. Hakumpa mtoto ndo anasema no. Mungu ana tabia ya kusema kitu kwanza alafu ndio anakuja kufanya. Hata Yesu Kristo, utasoma maandiko utaona kwamba aliwaambia watu sana ya kwamba mwana wa Adamu atakuja, na hata kabla Yesu hajazaliwa manabii wengi walitabiri kwamba atazaliwa, wakina Isaya, wakina Yeremia, na hata Yesu alipokuja alisema nitateswa, siku ya tatu nitafufuka, hili hekalu mtalivunja, lakini baada ya siku tatu litajengwa tena. Sasa ukiona hivyo unajua kwamba huwa anasema. Nguvu za Mungu, huwa ufalme wa Mungu una tabia kusema. Sisi ni watoto wa Mungu. Kwa asili sisi ni mfano wa Mungu. Na moja ya tabia Mungu ambayo ameiweka ndani yetu ni ya kuumba vitu. Kwa hiyo mwanadamu yoyote akiwa ameokoka, akiwa hajaokoka, anapotamka vitu, kuna nguvu ya asili ambayo inasababisha vile vitu vitokee. Maandiko yanasema kwenye Yakobo 3 mstari wa 10 ya kwamba kwa kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Kwa kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Unataka baraka kwenye maisha yako, maanake ujifunze kutamka baraka kwenye maisha yako. Unataka baraka kwenye maisha yako, lazima ujifunze kutamka baraka ama baraka zitoke kwenye maisha yako. Lakini sio hivyo tu maandiko yanavyozungumza. Sasa kama mtu anatakiwa, kama kwa kinywa hicho hicho mtu anabarikiwa, lakini kwa kinywa hicho hicho mtu anaweza akakulaani. Sasa maisha yako yamelaaniwa na watu wangapi? Ni watu wangapi ambao wametamka laana juu yako? Watu wangapi ambao wametamka uharibifu kwenye maisha yako? Utashangaa kitabu cha Mithali 18 ule mstari wa 21. Mithali 18 mstari wa 21, Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Fikiri kwamba eti mauti na uzima, yani mtu kuishi ama kutokuishi, mtu kufanikiwa au kutokufanikiwa, mtu kubarikiwa au kutokubarikiwa. Maandiko yanasema hivyo vitu viko kwenye uwezo wa ulimi, uwezo wa kinywa, uwezo wa maneno. Mtu wa Mungu, hakuna uchawi mbaya kwenye hii dunia kama uchawi wa maneno. Kuna watu wanasema hakuna vita mbaya kama vita ya maneno. Vita ya maneno ni mbaya kuliko vita ya silaha. Na vita hii ya silaha haiwezi kuwepo bila vita ya maneno kwanza. Ni maneno, ni chokochoko, ni maneno yanayotamkwa kwanza, na hayo maneno yakitamkwa yanaleta vita kubwa, yanaleta uadui. Ni maneno tu ambayo yanaweza kuwafanya watu wasizungumze, yani ndugu kwa ndugu asiweze kuzungumza. Kwa nini? Kwa sababu maneno yanaumba. Maneno yanaumba, maneno yana nguvu. Natakiwa kuelewa kuna nguvu ya maneno inayofanya kazi, kuna nguvu ya maneno inayoumba. Ndio maana watu wengine wametamkiwa tu maneno na watu wa kawaida, lakini unashangaa yale maneno yanatokea, kwa sababu kama huyu aliyetamka alitamka kwa imani, alitamka kwa akisema hutaka ufanikiwe, akajiapisha kwa Mungu wake kwamba hutaka ufanikiwe. Hilo neno litatimia. Uchawi ni maneno. Ukiona mtu anakuloga, wachawi hawa, hizo tunguli tu ni siasa, lakini hizo tunguli hazifanyi kazi bila maneno. Kuna maneno yanatamkwa. Watachukua picha yako, wataitamkia maneno. Watachukua nguo yako, wataitamkia maneno. Wakikuchanja, watatamka maneno. Wakitoa sadaka na kafara zao, watatamka maneno. Kama kuna kitu wanachinja, watatamka maneno. Hakuna uchawi bila maneno, kwa sababu maneno, nyuma ya maneno ndio kuna nguvu ya kufanya vitu viumbike. Nyuma ya maneno ndio kuna nguvu ya kufanya vitu vitokee. Kama wanataka kukuloga uwe tajiri au kuloga uwe masikini, watachukua picha yako, watatamka, watasema fulani wewe utakuwa masikini, fulani wewe utafanikiwa, fulani wewe watatamka hivyo wakiwa kwenye madhabahu zao, kwa sababu wanapotamka wakiwa kwenye madhabahu zao, madhabahu zao zitafuatilia kuona hayo maneno yanatamkwa. Kwa hiyo neno lolote ambalo linatamkwa na mtu, ile madhabahu yule mtu anayoitumikia, ile madhabahu ambayo yule mtu anaitegemea. Kila mtu ana madhabahu nyuma yake. Kama unamtumaini Mungu, ni madhabahu ya Mungu iliyoko nyuma yako, na hiyo madhabahu ya Mungu itafuatilia maneno ambayo yanatamkwa kwa ajili yako yaweze kutimia. Lakini kama uko kwenye madhabahu ya shetani, ile madhabahu ya shetani ndiyo ambayo inafuatilia maneno ambayo yanatamkwa juu yako. Kwa hiyo sasa watu wengi wanapuuza. Unapopuuza haya maneno, unapopuuza vitu ambavyo vimetamkwa kwa ajili yako, kama umelogwa, aliyekuloga yupo na amekuloga kwa maneno. Hayo maneno ameyatamka akiwa kwenye hiyo madhabahu yake. Alitamka maneno, hakukuloga tu from nowhere. Kuna maneno ambayo aliyatamka. Kama hauolewi, kuna maneno yalitamkwa. Kama haufanikiwi, kuna maneno nyuma ya kutokufanikiwa kwako. Kuna watu wametamka nini kwa ajili ya maisha yako? Watu wametamka nini kwa ajili ya biashara yako? Watu wametamka nini kwa ajili ya watoto wako? Watu wametamka nini kwa ajili ya ndoa yako? Ulipokuwa unaoa, walitamka nini? Ulipokuwa unaolewa, watu walitamka nini? Ulipokuwa unafanya hiyo biashara, watu walitamka nini kwenye hiyo biashara? Watu waliopita kwenye hiyo biashara walitamka nini? Wewe ulitamka nini kwenye hiyo biashara? Watu wamekutamkia nini? Unapoumwa au ukiwa unaumwa huko kitandani, watu wanatamkaje kwa ajili ya ugonjwa? Huyu hawezi kupona bwana. Huyu hawezi kupona. Hali ni mbaya. Watu wametamka nini kwa ajili yako? Nataka tuingie kwenye maombi leo kufuta maneno mabaya, maneno ya laana, matamko mabaya ambayo yametamkwa kwenye maisha yako. Fikiri Mungu ameondoka na alichotuachia ni neno. Neno. Miujiza yote, mambo yote Mungu anayoyafanya, anayafanya kutoka kwenye neno lake. Fikiri neno la Mungu lina nguvu kiasi gani? Fikiri maneno yana nguvu kiasi gani? Sasa Mungu anazungumza maneno. Mungu ametuachia neno lake. Mtakula kwa maandiko yanasema vitu vyote vitapita, lakini neno la Mungu halitapita. Maandiko yanaweka wazi, Yesu alipojaribiwa akasema mtu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno. Neno linaleta maisha, neno linaleta uhai, neno linaleta kufa, neno linaleta uhai. Ndio maana Yesu alisema mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno. Kwa hiyo kumbe kuna neno la Mungu wewe unayeishi, kuna neno la Mungu ametamka akasema ishi.
Kuna neno, na watu wasipotaka uishi watatamka usiishi, watasema ufe, watasema usifanikiwe, watasema usiinuke, watasema usibarikiwe. Ni watu wanatamka. Sasa unaweza kukuta watu wametamka na watu wengine wanajua kabisa kwamba mama mkwe alinitamkia hivi, baba mkwe alinitamkia hivi. Mtu mmoja akasema mama mkwe alitamka akaniambia wewe unanuka, wewe ni mchafu, wewe, akamtamkia maneno mabaya na roho ya kukataliwa ikamvaa, kwa sababu maneno ni roho. Yakitamkwa maneno juu yako yana roho inaambatana nayo. Kama ukiambiwa ya kwamba wewe unanuka, roho ya kukataliwa inakuvaa. Kama watu wakikwambia wewe ni malaya, wewe ni kahaba, kuna mtu sio malaya, sio kahaba, lakini watu wakikutamkia tamkia, hiyo roho ya ukahaba inakuvaa, kwa sababu hayo maneno yanafuatana na roho. Ndio mtu anasema no, walikuwa wananiambia mimi nafanya ukahaba wakati sifanyi, kwa hiyo nimeamua sasa kufanya. Sio wewe umeamua, hapana. Walipotamka yale maneno yaliingia ndani yako na roho ya ukahaba. Watu waliniambia mimi sitoki nje ya ndoa yangu, nilikuwa sitoki, lakini wakawa wananiambia natoka. Kwa hiyo waliponitamkia hivyo nikaona ngoja nitoke sasa, ngoja nifanye sasa. Sio wewe, sio wewe mtu wa Mungu, ni roho ambayo imetamkwa na yale maneno. Usipoelewa utaona kwamba ni mambo yake, lakini kuna maneno mtu akikwambia wewe utakufa maskini, wewe ukalipokea lile neno, lile neno linabeba roho ya umaskini. Hiyo roho inakufuata, hiyo roho inaambatana na wewe. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba tayari roho ya umaskini imekuvaa, roho ya umaskini imefuata maisha yako. Sasa unakuta ni vitu vya ajabu tu. Hutazaa kwa operation, unashangaa kuna maneno, unaachana na mwanaume anakutamkia maneno, wewe hutaolewa na ukiniacha hakuna mtu atakuoa, hakuna. No. Usiolewe kwa sababu gani? Hayo maneno usipoyafuta, hayo maneno usipoenda nayo mbele za Bwana, ukamwambia walitamka kwamba sitaolewa, mimi ninatamka nitaolewa. Walitamka kwamba sitafanikiwa, mimi ninatamka ninafanikiwa. Usipoomba, usipokaa kwenye maombi, utajikuta kwamba hayo maneno yanatimia kwenye maisha yako, hivyo vitu vinatimia. Lakini sasa sio tu watu wametamka nini kwa ajili yako, lakini kuna upande wa pili ya kwamba na wewe unatamka nini kwa ajili ya maisha yako. Wewe umejitamkia nini? Umetamka nini kwa ajili ya ndoa yako? Umetamka nini kwa ajili ya mume wako? Umetamka nini kwa ajili ya watoto wako? Unatamka nini? Watu wanaathiriwa na maneno ambayo yametamkwa na watu wengine kwenye maisha yao. Kama umetamkiwa na baba na mama na babu na bibi, ama umetamkiwa na wachawi, umetamkiwa na watu, umetamkiwa na maadui zako, kuna maneno yaliyotamkwa. Lakini sasa ukiachana na maneno hayo yaliyotamkwa na watu kwa ajili yako, ni wewe umetamka nini pia. Kuna mtu hajafungwa na watu, kuna mtu vifungo ambavyo vimemfunga sio maneno yake, ni maneno ambayo yalitamkwa na watu. Lakini kuna mtu mwingine ni maneno yake. Umefungwa kwa maneno ya kinywa chako. Wewe umetamka ni kwa ajili ya biashara yako. Unasema sasa hivi biashara ni ngumu sana, sasa hivi mambo ni magumu sana, sasa hivi siwezi kuendelea, huu mwezi ni mgumu sana, huu mwaka ni mgumu sana, mimi sijui kama naolewa, mimi sijui nani ataniona, sijui mimi nitafanikiwaje, mimi nitakufa maskini. Mimi unatamka, umetamka nini? You need to be positive, kwa sababu maneno unayoyatamka ni hatari. Unawaambia watoto wako nini? Unawatamkia nini? Ona we mjinga, ona ulivyo na kichwa kama cha babako, ona ambavyo huna akili, ona ambavyo fikiri watoto wako wanatamkiwa mangapi huko mashuleni na wapi na wapi, na wewe unawatamkia nini? Wakija kuwa wajinga, unarudi tena kwenye maombi kwamba Baba, naomba mtoto wangu asiwe mjinga. Mungu akiangalia nakuta ni wewe ndio ulimfunga. Ni wewe ndio ulifunga maisha yake. Wewe unasema sasa hivi hakuna wanaume waaminifu. Sasa ukikutana na ambaye sio mwaminifu unakataa. Unasema Mungu, mbona unanipa mwanaume wa namna hii? Lakini wewe kwa kinywa chako ndio uliyetamka ukasema waaminifu hawapo, ambao wanasema hawapo. Sasa huyo mwanaume akiwa sio mwaminifu nalalamika. Kumbe wewe ndio uliyepanda roho ya yeye kutokuwa mwaminifu. Kwa maana mimi najua yeye sio mwaminifu, mume wangu hawezi kuwa mwaminifu. Mwanaume mwaminifu unampata wapi bwana? Mwanaume wa kuoa unampata wapi? Kuna wauaji sasa hivi. Sasa hivi hakuna wauaji. Wewe ukishatamka namna hiyo umejifunga. Umefunga maisha yako. Wewe unakutana mtu anakuambia, unamwambia sasa unataka kuolewa, anasema nani akuolewa? Wauaji wako wapi? Wauaji wako wapi? Umejifunga kwa maneno ya kinywa chako. Nataka tuende mbele za Bwana. Shughulika na maneno ya aina mbili. Maneno ya kwanza ni yale maneno ambayo wewe ulitamkiwa na watu wengine. Wanaweza kuwa wachawi, waganga, washirikina, maadui zako, ndugu zako, wabaya wako, maadui zako. Walitamka ni tunafuta hayo maneno.
Lakini kuna maneno mengine ulitamka mwenyewe, ukasema hii ndoa mimi imenishinda, hii ndoa mimi inanishinda, huyu mwanaume mimi siwezi, ukatamka. Na sasa hivyo vitu vinaumbika, kwa sababu unaposema kitu kinatokea, unaposema vitu vinaumbika, unaposema kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho unafuatilia hayo maneno. Futa kila aina ya maneno uliyojitamkia mwenyewe. Nataka kwenda mbele za Bwana pamoja na wewe sasa. Tuna dakika 10 za kuomba na kufuta maneno yote. Anza kwa toba na rehema. Omba, mwambie Bwana, ninaomba unisamehe ikiwa kuna maneno mabaya ambayo nimejitamkia mimi mwenyewe, ya kwamba sitafanikiwa, ya kwamba sitainuliwa, ya kwamba nitabaki hapa nilipo. Maneno yoyote ambayo mimi nimejitamkia kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya watoto, omba, mwambie Bwana, nafuta hayo maneno, naomba toba na rehema, naomba toba na rehema. Omba toba, omba toba, omba toba, omba toba, omba toba, omba toba. Popote ambapo ukusimama kwenye kusudi la Bwana, hata adui akapata uhalali, hayo maneno yakapata uhalali wa kufanya kazi kwenye maisha yako. Omba toba, omba toba, omba toba, omba toba na rehema. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa msikilizaji, asante kwa mtazamaji, asante kwa yeyote ambaye anatufuatilia mahali popote alipo. E Bwana, ninasimama kama kuhani nikiomba toba, nikiomba rehema, nikiomba msamaha kwa ajili ya watumishi wako ambao wanatusikiliza, ambao wanatufuatilia. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya e Bwana, ninaomba warehemu, ninaomba watakase, ninaomba wahuishe kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ile damu ya thamani, ile damu yenye nguvu, ile damu iliyomwagika msalabani, na inene mema kwa ajili yao kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, tunaomba toba na rehema, tuko mbele za madhabahu yako, tunaomba toba Bwana kwa ajili ya vinywa vyetu. E Bwana, yale maneno mabaya ambayo tumetamka kwa vinywa vyetu, tunaomba toba na rehema. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye kinywa cha msikilizaji ambaye ananisikiliza, naachilia damu yako kutakasa kinywa chake kwa ajili ya maneno mabaya, maneno maovu, maneno ya laana. Maana umesema kwa kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Nami ninaomba toba e Bwana, pale ambapo kwa vinywa vyetu tumetamka laana, pale ambapo kwa vinywa vyetu tumenena mabaya mabaya, e Bwana, pale ambapo watoto wako wamenena mabaya, tuliponena mabaya kwa ajili ya ndoa zetu, tuliponena mabaya kwa ajili ya watoto wetu, tuliponena mabaya kwa ajili ya biashara zetu, tuliponena mabaya kwa ajili ya uchumi wetu, tuliponena mabaya kwa ajili ya familia zetu, popote ambako tumenena maneno mabaya, Yesu turehemu, Yesu tutakase, Yesu tusamehe, Yesu tusaidie, Yesu tusamehe. Pale ambapo e Bwana tumenena mabaya, pengine tumenena kwa ajili yetu ama tumenena kwa ajili ya watu wengine, pale ambapo tumenenea wengine mabaya pasipo kujua, ama kwa kugafilika, ama kwa hasira, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaita huruma zako e Bwana, ninaita huruma zako e Bwana juu ya watoto wako, juu ya watoto wako, ninaita huruma, huruma zako, huruma zako, huruma zako e Bwana, huruma zako Mungu aliye hai ziwe juu ya watoto wako saa hii katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Maloseketeba rosatamanda raba, kwa damu ya msalaba ninaomba toba na rehema, ninaomba toba e Bwana, ninaomba toba e Bwana kwa ajili ya vinywa vyetu, kwa ajili ya maneno mabaya, kwa ajili ya maneno yenye uharibifu, maneno mabaya na vitu vibaya vimetokea kwenye maisha yetu e Bwana, kwa sababu ya maneno mabaya. Ninaomba toba Mfalme, ninaomba toba. Sikia maombi ya watoto wako, wasikie watoto wako wanaomba pamoja nasi sasa, katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Roho tunaiachilia damu ya Yesu kwenye vinywa vya kila mmoja. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye kinywa chako, mtazamaji, msikilizaji, popote ulipo, ninaachilia damu ya Yesu kutakasa kinywa chako. Chochote, maneno yoyote mabaya uliyotamka kwa kinywa chako, ninakutakasa sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninafuta hayo maneno, ninafuta kila maneno, kila maneno mabaya, kila maneno ya uharibifu ambayo yametamkwa, ambayo yameachiliwa, ninayafuta, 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 ninayafuta kwa damu ya msalaba. Maneno yoyote mabaya yaliyotamkwa, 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 kila maneno mabaya ambayo yametamkwa, kila maneno mabaya uliojitamkia, ninayafuta hayo maneno wewe uliyejitamkia. Futa, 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 futa. Kama ulisema utaoa, futa, mwambie Bwana, ninafuta maneno haya. Nilisema sitaoa, ninatamka leo ya kwamba nitaoa.
Nilisema sitaolewa, ninafuta hilo neno kwa damu ya msalaba, ninafuta hilo neno. Oh, ulisema ya kwamba, ulisema ya kwamba, oh, ulisema ya kwamba hautafanikiwa. Futa, futa, futa. Mandoka sekataba losatamanda maloseketemanda raba. Futa hayo maneno uliyojitamkia, futa, futa kinyume chake, futa na tamka kinyume chake, futa maneno ya laana, tamka maneno ya baraka, futa maneno ya laana, jitamkie baraka, jitamkie baraka. Lesakatababa losatamanda raba, jitamkie baraka, tamka baraka, tamka, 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 tamka baraka, jitamkie baraka, jitamkie mafanikio, jitamkie kuinuliwa, jitamkie baraka, jitamkie baraka kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila maneno, kila maneno ambayo umejitamkia yanafutwa sasa, yanafutwa. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye maneno mabaya ambayo umejitamkia wewe mwenyewe kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya mahusiano yako, maneno mabaya uliyojitamkia kwenye mahusiano, maneno mabaya uliyojitamkia kwenye kazi yako, maneno mabaya uliyojitamkia kwa ajili ya afya yako, ukasema utapona. Hayo maneno nayafuta, nafuta hayo maneno katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatamka, natamka, ninatamka baraka, ninatamka, jitamkie baraka, jitamkie, jitamkie kwa damu ya msalaba. Ninafuta saa hii maneno mengine ambayo watu wamekutamkia, watu wametamka nini kwa ajili yako. Kama kuna maneno ambayo watu wengine walitamka kwa ajili yako, futa hayo maneno ambayo yalitamkwa. Kama unajua aliyetamka, futa, mwambie Bwana, ninafuta maneno yaliyotamkwa na fulani, kila aina ya maneno mabaya, maneno ya laana ambayo yalitamkwa kwenye maisha yangu, yalitamkwa na fulani, futa, futa, futa. Unamjua huyo mtu, unaweza kumtaja kama ni unamjua, tamka jina lake kwenye maombi haya, kwenye madhabahu ya Bwana. Mwambie Bwana, nafuta maneno ambayo yalitamkwa na fulani, yalitamkwa na fulani. Mwambie Bwana, ninafuta, ninafuta hayo maneno, ninafuta maneno yaliyotamkwa na fulani, maneno ya wachawi, maneno ya waganga yaliyotamkwa juu yako, tunayafuta sasa. Ninafuta kwa damu ya Yesu kila maneno mabaya, kila maneno ya uharibifu, kila maneno ambayo yametamkwa juu yako, yaliyotamkwa juu ya ndoa yako, ninayafuta, ninayafuta kwa damu ya msalaba. Maneno yalitamkwa kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya biashara yako, yaliyotamkwa, watu walipita wakatamka kwenye biashara yako, ninafuta hayo maneno, kila maneno ambayo yametamkwa kwenye madhabahu, madhabahu za wachawi, madhabahu za waganga, walienda wakatamka, wakakutamkia ya kwamba utafanikiwa, ya kwamba utainuliwa, ya kwamba utabarikiwa, ya kwamba hutaoa, ya kwamba hutaolewa, ya kwamba hiyo nyumba hautajenga, ya kwamba hautamaliza, ya kwamba hautaisha. Hayo maneno, hayo maneno ninayafuta, ninayatangua kuanzia sasa, ninayabatilisha, ninayabatilisha, ninayabatilisha kila maneno yote ninayabatilisha, yanakuwa ni batili, yanakuwa ni batili, yanakuwa ni batili, yanakuwa ni batili. Walisema hutaolewa, ninafuta hilo neno. Walisema hutajenga, ninafuta hilo neno. Walisema watoto wako hawatasoma, kila maneno yaliyotamkwa kwa ajili yako na familia yako na watoto wako, futa. Ikiwa kuna maneno yametamkwa kwa ajili ya mume wako, haujui amemtamkia nini, ama mke wako, hujui ya kwamba alimtamkia nini, futa, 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 futa. Mandoko setamanda malosetemanda raba, futa, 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 futa. Omba, omba pamoja nami, futa hayo maneno ikiwa yametamkwa kwa mume wako, futa hayo maneno yaliyotamkwa, futa, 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 futa yaliyotamkwa kwa watoto wako. Chochote ambacho kimetamkwa kwa watoto wetu tunafuta, tunafuta, tunafuta maneno mabaya yaliyotamkwa na walimu ya kwamba ni wajinga. Tunafuta, futa hayo maneno ikiwa ni walimu walitamka, ikiwa ni majirani, ikiwa ni watu, ikiwa ni maadui zako, chochote walichotamka kibaya kwa ajili ya maisha yako, ninakifuta, ninaharibu, ninafuta, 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 ninafuta kila maneno yaliyotamkwa kwa ajili yako na watu wabaya, kila maneno yaliyotamkwa na maadui zako, ninafuta, ninafuta kwa damu ya msalaba, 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 kwa damu ya msalaba. Ninatangazwa ya kwamba maneno yote yanaharibiwa katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Unaponisikiliza mtu wa Mungu, tamka baraka juu yako. Hayo maneno yabadilishe. Walisema utaolewa, sema nitaolewa. Walisema hutaoa, sema nitaoa. Walisema utajenga, sema nitajenga. Walisema utanunua kiwanja, sema nitanunua. Walisema utapata haki yako, sema nitapata haki yangu. Walisema hiyo kesi utashindwa, sema nitashinda. Walisema ya kwamba Sema nitaweza. Walisema utainuka, sema nitainuka tena. Walisema utapona, sema nitapona. Panda, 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 panda maneno ya Bwana, panda wema, panda baraka. Tamka baraka kwa maneno yako, jitamkie baraka. Bariki maisha yako, bariki watoto wako, bariki ndoa yako, bariki mume wako, bariki, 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 bariki. Tamka, tamka kwa imani, omba, omba kwa imani. Malosekete manda roba, losete manda roba, losata manda roba. Omba kwa imani, kuna vitu vinatendeka, kuna vitu ambavyo vinatendeka. Unapoomba kwa imani, kuna vitu vinatendeka, kuna vitu vinatendeka, kuna vitu vinatendeka. Unapoomba kwa imani, kuna vitu ambavyo vinatendeka hapo ulipo, kuna vitu vinatendeka katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Baba, ninakushukuru, ninatamka baraka juu ya maisha ya mtu anayenisikiliza, ninatamka neema juu ya maisha yake, ninatamka kufanikiwa kwenye maisha yake, ninatamka baraka juu ya maisha yako. Ewe mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza, pokea baraka za Bwana, nenda ukafanikiwe, pokea kustawi, pokea kufanikiwa, pokea kuinuka, pokea kuinuka, nyota yako ikang'ae. Pokea baraka za Bwana, pokea kibali cha Bwana, uone wema wa Bwana. Bwana akupiganie nawe unyamaze kimya. Pokea ushindi kwa kila vita iliyoko mbele yako. Hakuna uchawi wala uganga ambao utafanikiwa juu yako, kwa damu ya msalaba. Pokea uzao, wewe usiye na uzao, pokea uzao, wewe usio na uzao, pokea afya njema, wewe uliye mgonjwa, weinuke sasa hapo ulipo, inuka kwa imani, inuka kwa imani, inuka kwa imani. Nguvu ya Mungu inakuhudumia hapo ulipo, unahudumiwa sasa, unahudumiwa sasa, unahudumiwa sasa. Nguvu ya Mungu inapita kwenye mifupa yako, kwenye mishipa yako, kwenye ngozi yako. Nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita hapo ulipo, nguvu ya Mungu inapita, unahudumiwa, unahudumiwa, unapokea uponyaji, unainuka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea kufunguliwa, wewe unayejifungua, ujifungue salama, ujifungue salama kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, jifungue salama. Pokea hiyo neema ya kujifungua salama, pokea hiyo neema ya kujifungua salama, pokea hiyo neema ya kujifungua salama. Wewe uliyekwama, popote ulipokwama, hautakwama tena. Milango ifunguke mbele yako, milango ya baraka, milango ya neema na ifunguke mbele yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya msalaba. Asante Yesu kwa uaminifu wako na kibali na neema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana kwa uaminifu wako. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, amini ya kwamba Bwana amefanya, amini Bwana anafanya. Ninapoondoka hewani, wewe endelea kuomba, endelea kuomba. Asubuhi omba, mchana omba, jioni omba. Fuatisha maombi haya. Kumbuka kuna maombi mengine ya siku zingine ambayo yameshapita. Fuatilia kwenye YouTube yetu au nitumie ujumbe kwamba mtumishi wa Mungu, sijapata maombi ya siku fulani, sijapata maombi ya siku fulani, nami nitakutumia. Lakini unapoenda kwenye YouTube yetu ya Ukombozi wa Familia, utakutana na maombi hayo, utakutana na vipengele hivyo. Pita kwenye hatua moja baada ya hatua nyingine, na Mungu atakubariki na kukuinua. Hata unapochelewa kupokea ujumbe wa siku, wewe endelea na zile jumbe zingine ambazo tayari umeshazipata. Endelea kuomba. Kama unaweza kufunga, funga pamoja nasi, ni mwezi huu tu. Lakini kama huwezi kufunga, basi unaweza ukaacha, na sisi tunaofunga tunakuwakilisha, na hasa wale ambao ni wagonjwa, wale waliofunga ambao hawawezi kufunga, wanaonyonyesha, wajawazito, hatuwashauri kufunga. Lakini wewe ambao una afya njema, funga pamoja nasi na Mungu atakubariki. Basi nitumie ujumbe kwenye WhatsApp ikiwa umepata maombi haya kwenye ujumbe wa namba hii, nitumie 0718 51 14 17, 0718 51 14 17. Nitumie ujumbe, niambie mtumishi wa Mungu nimebarikiwa, nimefuatisha maombi haya, ama uniambie kwamba nikuunga kwenye group la WhatsApp ili uweze kuendelea kupata maombi haya ambayo tunatuma kila siku na ni kwa mwezi huu. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya Ukombozi.